Sitakubali wafisadi waharibu mali ya Kenya. Sitakubali ya kwamba wale ambao wana sponsor ama wana support kesi kwenye koti ili mtoto wa maskini asipate nyumba. Sitakubali watu waende kotini ili bima ya afya isimamishwe na wao wako na bima ya afya. William Ruto, rais mchapakazi, rais wa kutenga, ametenga na akatenga pia Wakenya. Nyinyi majaji, nyinyi wafisadi, sitaweka bajeti ya kukuja kuwaonga nyinyi kwenye koti. William Ruto alijuaje majaji ni wafisadi? William Ruto alijuaje hao majaji ni wafisadi kama hajawahi kuwaonga? Pili, kwa nini Martha Koome anajipendekeza kwa William Ruto? Leo hii wamepatana kwenye mkutano ati wanataka kutengeneza mambo ya ufisadi. Itakuwaje kama nimejua mimi ni mfisadi ama hule ni mfisadi na kuna sheria na niko na mamlaka, kwa nini majaji wajakamatwa? Wakenya, mutaibiwa na Martha Koome, mutaibiwa na Dr. William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya. Kwa sababu gani? Kutisha watu. Mr. Rais William Samoei Ruto amejuaje kuna wafisadi kwenye mahakama? Na ni kwa nini rais hajatoa amri hao wafisadi wakamatwe na wao wengine pia wanapeleka kesi yenye haina faida kwenye koti? Nikuambie, mjukuu ni mwizi, alafu mjukuu akuje kuongea na mtu ambaye anasema yeye ni mwizi. Wewe ambao umeibiwa, ni nani atakupea haki yako? Mwenye amesema hule ni mwizi, alafu mwizi anaenda kukaa na mtu ambaye amepiga kelele kwamba mwizi, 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 alafu mwizi anakuja anakaa na mwenye alikuwa anapiga kelele mwizi. Mwenye ambaye ameibiwa atapata haki wapi? Huyo ndio William Ruto na Chief Justice B Martha Koome. Hatutapata haki yetu hapa Kenya. Between rais and between the president wa court B Martha Koome. Ndugu yangu wa Kenya, tumecheswa na bado tutacheswa. Tumecheswa. Swala langu la pili, kwenye makao makuu ya rais wa Kenya bado kuna ghost worker. Si wawili, si watatu, si 100, si 200, wala si 300, ni 493. Si mimi niliyosema, ziko kwenye vyombo za habari.